Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Smakano upande shabu upande chumo kistuka mfupa una, na hii hapa ni Alexander TV once again. Na sio bana. Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nipo na KYZZOBOY Obio, bila kumsahau Mwasiti. I mean namzungumzia Mama P, na pembeni yangu hapa niko na Sister Mira, au sio bana? Leo ndani ya screen za Alexander TV Online nakuja kuishi nao na nimekuja na KYZZOBOY. KYZZOBOY ana jambo lake, au sio bana? Utakwenda kulijua ni jambo gani ambalo limemleta KYZZOBOY kwenye mbele ya mapisi yao hapa wawili, au sio? Inakuwaje kaka?
Ah, fresh.
Misho vipi?
Ah, kumshukuru Mungu.
Uko poa?
Niko poa.
Tocha bazee.
Hobi.
Misho vipi lakini?
Ah, sie tupo salama.
Yeah.
Tutapambana kama siku ya leo nimekuja nimekuta watoto wazuri.
Yeah.
Nimekuja kuwaletea kadi.
Yeah.
Ya, nafikiri lazima wawepo kutokana na uzuri wao na unafaa siku hiyo wawepo.
Au sio?
Yeah.
Yeah, inakuwaje sister?
Poa.
Uko poa?
Kama kawa.
Mama P kama P.
Hii muda wose.
Naendeleaje na hali?
Hii fresh.
Mwanetu anaendeleaje na hali?
Ah, jambo kabisa.
Safari ilikuwaje?
I got you.
I got you.
Yeah.
Safari ilikuwaje bwana?
Fresh.
Ilikuwa fresh. Wana darea.
Abe muda wose.
Muda wose.
Kuna mwingine fake.
Ile ile shit.
Ih, abe ni mpaka nakufa.
Mpaka unakufa. Au sio? Inakuwaje sister?
Poa.
Mishe vipi?
Fresh.
Mbona kinyonge?
Nipo poa.
Au ndo mchoko wa safari?
No.
Mwana dari mmoja.
Yeah.
Safari ilikuwaje kwanza niambie kidogo.
Kama kawaida tu.
Kama kawaida.
Mm.
Hakuna changamoto nini ambazo umepitia kipindi mpo njiani?
Zipo nyingi.
Zipo nyingi.
Si unajua tena maadui ni wengi, eh?
Maadui ni wengi.
Yeah.
Piskali, au sio? Mira kama Mira, au sio?
Yes.
Ya, twende kwenye jambo letu Kizo. Umesema kwamba umekuja hapa unakuja kuwaletea mabimdada kadi, au sio?
Ndio.
Kwanza tunazungumzia kila siku sherehe sherehe sherehe, lakini watu hawajajua sherehe inafanyika wapi na ni tarehe ngapi.
Ya, nafikiri sherehe yangu ni siku yangu ya kuzaliwa. Ah, siku yangu kuzaliwa ni tarehe 22, lakini lazima kuwe na party. Unajua mimi ni mtu mkubwa, lazima watu tu enjoy siku hiyo ya mtu mkubwa.
Yeah.
Siku hiyo amezaliwa, itakuwa tarehe 23 Ijumaa pili. Nafikiri watu wanatoka tu kanisani kumtukuza Mwenyezi Mungu moja kwa moja.
Kwa KYZZOBOY.
O David Kizo.
Au sio bana?
Yeah.
Tocha bazee.
Yeah, ndio maana siku ya leo nipo hapa kuja kuwaletea mapiskali wa kambini makadi ili wawepo siku hiyo.
Lazima tuwaulize. Yeah. Au sio? Au sio?
Yeah.
Ya kwanza nianzie kwa upande wako Mama P, ujio wa KYZZOBOY kuwasili hapa nyumbani kwenu na tumekukuta uko na Sister Mira. Kwanza ujio hapa KYZZOBOY wewe unazungumziaje?
Yeah, kwanza nafurahi sana maana toka nitoke nanili kempu niingie mjini, yani nilikuwa yani na muda sijui kwenda kwenye mambo ya masherehe, yani na raha sana maana nilikuwa sitegemei kwanza.
Yeah. Yeah. Kwa utegemee.
Yeah.
Kwa upande wako wewe hiyo sherehe hapo unaizungumziaje?
Yani sijui nikwambieje.
Hapi muda wote, au sio?
Yani wewe subiri, yani zingatia tarehe 22, tarehe 23, yani kuanzia tarehe 19 hadi 22 na 3. Yeah.
Mwendo kuzingatia kupendeza tu.
Yani mpaka
KYZZOBOY anakwambia hahitaji mtu ambaye ameenda kizembezembe, anahitaji watu wazingatie kupendeza.
zingatia kupendeza pia zingatia muonekano.
Zingatia muonekano.
Yeah.
Au sio? Labda yuko upande wako umejipangaje?
Tena Mwasiti, Mama POG aka Matawi ya Juu, we acha tu.
Matawi ya juu. Au sio? Vyanzo vipo.
Muda wote.
Muda wote, au sio?
Yeah.
Ya, nikija kwa upande wako Mira, kwanza ujua KYZZOBOY unazungumziaje hapa? Mpaka amekufuata wewe hapo na kuamua kuja kukupa kadi. Kwanza unazungumziaje kuhusiana na hilo?
Ye mpaka afikia hapa kunifuata kunipa kadi ameona kwanza cha kwanza mimi piskani. Si unajua tena. Yeah, si ni nalipa.
Mwenyewe unalipa. Mwenyewe naona.
Unaona tu.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Yaani lazima anifuate. Yaani ni wajibu wake kabisa awafuate mapiskali awape kadi nini na nini fresh na tuna hela pia.
Hela pia ipo.
Yeah.
Ya, labda kwa upande wako wewe kuhusiana na sherehe hii hapa ya KYZZOBOY unaizungumziaje?
Ah, mi naona tu sherehe yake itakuwa ni show kali. Yaani si unajua tena mtu mkubwa huyu.
Au sio?
Yaani lazima sherehe iwe moja matata hivi.
Moja ya moto, au sio?
Yeah, moja moto moja baridi, vibe kibao yani.
Sherehe lazima iwe na vibe kama lote.
Yes.
Au sio? Labda kwa upande wako umejipangaje kuhusiana na sherehe hii hapa?
Ah, kujipanga tena kivipi kwanza?
Muonekano, zingatia muonekano.
Muonekano gani?
Pamba kwa mbali nini, au sio?
Muda wote hiyo haikosagi.
Pamba sana. Muda wote.
Hey.
Lazima unyama uwe ni mwingi.
Yaani muda wowote unyama unyamani yani. Mm.
Tutegemee nini kwa Mira siku hiyo hapa?
Yaani utegemee tu muonekano wangu mzuri tu unaniona yani toto la town.
Toto limetoka town.
Kupendeza njoo mie.
Kupendeza njoo wewe.
Inos.
Au sio? Mama Pina anakuambia zingatia muonekano, au sio?
Yani muda wote.
Muda wote.
Yeah.
Ya, labda KYZZOBOY una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na kauli za madada yangu hapa? Piskali.
Yeah, mi nitawaambia tu karibu sana na nawategemea kwa sababu najua Uwepo wao ni jambo muhimu sana kutokana na nini? Wakikuwepo nafikiri nitajisikia na amani sana, kwa sababu unajua tena hapa kuna Mwasiti, hapa kuna Mira.
Yeah.
Ya, japokuwa ni madada zetu, lakini siku hiyo lazima waonyeshe ubisho wao.
Ubisho wao.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Labda tusio wazungumzaji sana, twende kwenye swala zima la kadi, au sio bwana?
Yeah.
Tumezungumza sana lakini sijaona ukiwapa kadi zao. Labda tungetamani kwanza tuone, tusibwabwaje sana.
Oh, swala la kadi lipo.
Porojo zisiwe nyingi, au sio kaka mkubwa?
Amna.
Awe, sawa.
Mimi nipo speed na maisha.
Upo speed na maisha.
Unajua tupo kwenye topic na tunaongea.
Tupo kwenye topic na tunaongea, au sio?
Yeah, swala la kadi mi sinani Mwasiti hapa.
Mwandike Mama P ndo jina maarufu, au sio? Au vipi?
Mwasiti tu.
Mwasiti.
Mwasiti inatosha.
Yeah.
Vipi kwa upande wa Mira, kuandike nani?
Wow.
Fiskali?
Sister Mira au GP Skali wa camp muda wose kishika camp.
Shika basi.
Yeah, unajua nini?
Kizo la kufanana. Yeah.
Mwasiti hawezi akataka kuitwa Mama P. Unajua kwanza hapa iko na hobby hiyo.
David Kizo.
Single boy. So unakuwa itaita uwe naita au najiita majina ya ajabu ajabu ya nini? Mama P nyumbani bro. Yeah.
Akiwa kwenye maeneo kama haya anajulikana kama Mwasiti, au sio?
Yes, una.
Ya, labda kwa KYZZOBOY ulituambia kwamba siku hiyo lazima uwe na queen wako. Mpaka muda huu queen hatujamuelewa au vipi? Au ni Mira? Tuambizane.
Queen.
Eti queen wa nani? Queen wako wa siku ya birthday yako.
Yeah.
Au vipi, ni Mira nini? Maana naona Mira kidogo amedamshi sana.
Inawezekana. Unajua nini?
Yeah.
Eh? Inawezekana unajua mimi KYZZOBOY naangaliaga vizuri.
Macho yako haoni kwa mchuzi.
Mnashangaage.
Haoni kengeza hiyo.
Unajua nini?
Yeah.
Wanakuambiaga tafuta mwanamke ni sura, tabia tunaelekezana. Sawa, unaona kama vile wamefaa, unaona ni pale kama mimi napo sing.
Yeah.
Inawezekana wakawa ni makwini wa birthday yangu.
Kwa asilimia ngapi?
Tutaangalia bado kichwa kinaangalia yupi.
Lakini Mira nikimwangalia pisi ninalipa, au sio?
Yeah.
Mama P naye pia hajakaa kizembe hapo.
Mimi nakwambia jina Mapi usi naita kwako.
Mwasiti, au sio? Mama Mwasiti hahitaji Mama P.
Eh?
Mwasiti.
Yeah.
Au sio?
Yeah, hapo Mwasiti hapo fresh.
Yeah.
Hapa mimi nipo hapa naongea na KYZZOBOY. No. Na mimi naongea na Mwasiti, so Mama P ndo nani bro?
P ni mtoto wake.
Hiyo ni kwao, sio hapa kwenye huko mimi. Hapa haya ya.
Yeah, au sio? Labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako KYZZOBOY pamoja na Mwasiti? Naulizia, sio kwa ubaya, naulizia, au sio?
Amna cha ajabu tofauti na siku hiyo tu naweza nikamhitaji uwepo wake tu.
Okay.
Basi.
Yeah.
Ila hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Amna.
Hamna.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda neno lolote lile kwa mashabiki wanaofuatilia muda huu. Mama P. Anahitaji nikuite Mama P, anahitaji nikuite Mwasiti.
Nawapenda sana. Pia naipenda Alexander TV, afu pia nilikuwa nishaimiss. Yeah.
Shawamisi mafansi zako. Long time sana.
Yani.
Mwana dare moja.
Awe, muda wose.
Au sio? Neno lolote lile kwa mashabiki wa Alexander TV, Sister Mira.
Nakubali sana unyama unyamani. Yeah.
Au sio? Ya, sasa Kizo inabidi tuangalie mazingira ya kuelekea sehemu nyingine, au sio?
Yes.
Tayari mapiskali tushawapa haki yao, maybe tunatarajia tu kuwaona kwenye sherehe.
Yeah, oh, Makoto bi mkubwa kwa sababu kuna ka mchango kadogo. Yeah, nafikiri
Wanaitwa mabi mkubwa sasa hivi.
bi mkubwa naweza nikahitaji 10 tu ya kuhusiana na swala kama hilo.
Au sio?
Mira kama Mira, naona Msimbazi hapo. Bi mkubwa Mbrazil, nguo na uvaa Zuchu ndo anakuvalia sasa, ndio ya kufa. Ndakosha nao vyombo. Nige hiyo 10.
Unaongozana kuoshea vyombo.
Yeah.
Naona umepewa 10 hapo, au sio?
Yeah. Yeah.
Inaitwaga kishindikizia nini hiyo kadi, au sio kaka mkubwa?
Yeah.
Naiona hiyo. Au sio? Labda kwa upande wa sister hapo bado hatujaiona ya kwake wa vipi?
Hapa inbox mpaka inbox.
Ya kwake inbox. Mnaelewana ki inbox, au sio? Anasema inbox.
Na inbox.
Anasema inbox. 10 yake inbox.
Haina shida, haina shida, haina shida. Tuma kitu inbox hivyo kama ni M-Pesa. Ya, vitu ni vingi.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Let's go. Inabidi tuelekee maeneo mengine, au sio?
Haina shida. Sasa hivi nilikuwa kwenye mapiskali, sasa hivi tu ramani nasoma kwa bi mkubwa Mama Elocho.
Bi mkubwa Mama Elocho, au sio?
Yeah.
Location moja hii.
Lakini ndio tuelekee.
Tunaelekea kwa Mama Elocho. Baada ya kutoka kwa mapiskali, I mean namzungumzia Sister Mira na Mwasiti, au sio?
Yeah. Yeah.
Inabidi tuelekee kwa mama Elocho. KYZZOBOY, let's go.
Pamoja sana. Yeah.
Au sio mzee baba?
Okay.
Kadi, au sio bana?
Ah, wanangu, unajua nini? Hapo unaenda kwa wageni rasmi.
Yeah.
Yeah, lazima leo siku ya leo wale kadi.
Yeah, lazima mgeni rasmi ajulikane kama ni nani, au sio?
Leo kadi leo ni rasmi.
Inabidi mama yetu apewe kadi, au sio? Wageni rasmi. Huyu hapa ni mgeni rasmi.
Yes. Yeah, lazima wewe pewe kadi kutokana na watu wakubwa ndo wanapewa ugeni rasmi.
Yeah.
Yeah.
Mama yetu ni mtu mkubwa sana hapa nyumbani.
Sana sana sana. Odi.
Yeah, heshima yake inabidi apewe.
Odi odi. Odi.
Karibu.
Yeah.
Mama, au sio?
Yeah, mama wa taifa.
Mama wa
Karibuni.
Yeah.
taifa, au sio?
Yeah.
Yeah, jambo jambo kwanza.
Jambo, habari?
Nzuri, unaendeleaje na hali hapa?
Tunashukuru Mungu salama.
Wote wazima?
Yeah.
Ah, sisi tuko salama kabisa, ila kama ambavyo unavyoona nimekuja na KYZZOBOY Obio. Na ujio wetu hapa nyumbani kuna kitu ambacho kimetuleta.
Kuna nini tena jamani, mbona siwaelewi?
Mhusika lazima aelezee, mhusika lazima aelezee.
Yeah, nafikiri uwepo wangu hapa ni kwa niaba ya tarehe 23. Nafikiri ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini tarehe 22 ndio birthday yangu, lakini tarehe 23 nikapanga siku hiyo labda tujumuike sisi wote, tuenjoy, tufurahie. Unajua ni mama yetu, lazima siku hiyo ufurahie na sisi.
Watu wapati kidogo. Yeah, watu wapati.
Yeah, lazima hapa. Yeah, lazima kwanza uone vijana wako siku hiyo wakifurahia pamoja.
Yeah, lakini kadi ambayo mama yetu anakuja kupewa ni tofauti kidogo na kadi zingine ambazo tayari tumeshasambaza kwa watu wengine. Labda ningetamani tujue kwa nini kadi hapa ina tofauti na zile zingine.
Ndio maana nikasema ni mama yetu.
Ni mama
Yeah, ndio maana lazima awepo awe mgeni rasmi.
rasmi.
Yeah.
Kwa hiyo hapa ni kadi ya mgeni rasmi.
Yeah.
Mama yetu lazima awe mgeni rasmi.
Yeah.
Heshima sana. Au sio?
Heshima.
Labda kwa heshima hii hapa ambayo KYZZOBOY amekuheshimisha mama yangu, labda na kitu ambacho tunaweza kuzungumza kwenye sherehe yake kukualika kama mgeni rasmi.
Yeah, mimi naweza nikasema tu kwanza nashukuru kunipa nafasi hiyo na kunipa heshima kubwa kama hiyo.
Yeah.
Yeah, niseme tu Mungu ambariki sana na wazidi kunichukulia kama wanavyonichukulia tu kuwa mama wa taifa kila siku kila mara.
Ndiyo.
Yes, so najua kwa, yes.
Mama wa taifa. Yeah. Labda KYZZOBOY pia utuambie lolote ile kuhusiana na ujio wako wa kuja kumfuata mama yetu hapa nyumbani.
Pia mimi naweza nikasema tu mimi na cha kwanza naweza nikasema karibisha siku hiyo ya birthday ya kwangu, naweza nikamwomba aje tu tujumuike pamoja, hakuna shida yoyote, karibu sana.
Yeah, mkaribisha. Yeah. Yeah.
Ila tu naweza nikasema kuna ile kauli wanasema
Zingatia muonekano, sio zingatia kupendeza.
zingatia kupendeza.
Yeah, hiyo ni kauli mbiu ambayo KYZZOBOY tunayo, zingatia kupendeza mama.
Yeah. Yeah. Yes, zingatia kupendeza.
Mama wa taifa inabidi aje amevaa kama mama wa taifa.
Yeah.
Muonekano sana, heshima sana.
Yeah.
Au sio?
Hiyo ni kawaida yangu jamani, kama mnavyonijua.
Hiyo ni kawaida.
Yeah.
Yeah, au sio?
Yes.
Yeah, tusizungumze sana. Inabidi mama yetu tusimchoshe, ana majukumu mengi ya kufanya.
Yeah, sasa kuna mtu anaitwa Braza Isebo au aka Diallo. Yeah, nafikiri mtu huyo alinipa tena nije kuwakilisha kwa mtu na wewe mwenyewe unaweza ukamfahamu.
Ndio.
Yes. Naweza nikahitaji na yeye awepo kwa sababu hapo kuna kadi mbili.
Okay, poa, haina shida, ngoja nimuite, yupo ndani.
Yeah.
Yupo ndani, au sio? Kaka mkubwa naye pia anaitwa. Lakini nikiziangalia zote ni za VIP, inaonekana naye kaka yetu pia naye ni mtu wa VIP, au sio? Watu wenye maokoto yao.
Yeah.
Watu wenye kwenye watu ambao wanaheshimishwa, au sio bana?
Yeah.
Inakuwaje kaka?
Ye, shwari vipi hali?
Safi, unaendeleaje naye?
Ah, tunamshukuru Allah, habari ya kazi.
Ah, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zinaenda mdogo mdogo. God ana bless ya.
Kweli.
Labda sijui kwa upande wako mishe zingine ziko vipi?
Ah, mimi niko bomba tu.
Ziko bomba, au sio?
Sawa.
Ya, tumewasili hapa. Tuko na bwana KYZZOBOY Obio kama ambavyo unavyoona, na mkononi mwake hapo ameshika kadi. Lakini kadi hizi hapa zina tofauti na kadi zingine ambazo tayari tushagawia baadhi ya watu. Kadi hizi hapa ni VIP, au sio?
Thank you.
Ya, labda kwanza una kipi ambacho unaweza kuzungumza kwa ujio wa KYZZOBOY hapa nyumbani na kwa kuheshimisha mpaka kuja kukupa kadi ya VIP?
Ya, labda niseme kwamba shukrani sana dhati kwa mdogo wangu kunisapoti, kunipa kadi kama hiyo. So naweza kasema kwamba Mungu amzidishie katika maisha na katika kimziki awe vizuri sana.
Mungu amzidishie. Yeah. Yeah. Kwanza brother upo juu sana, au sio bana? Naonekana kama kafupi fulani hivi kadogo dogo.
Ah, labda nishuke kidogo. Eh,
Kaka yupo juu sana, alikuwa amepanda kwenye kilima. Mimi sio mfupi sana kivile, au sio bana?
ah, poa.
Yeah. Pia tusizungumze sana Kizzo.
Yeah.
Unaona? Inabidi kile ambacho tulichokileta tuwape wahusika.
Yeah.
Ningetamani nione kadi ambavyo unavyowapa ya mama yo ni ya brother.
Hii hapa ni ya mama. Yeah, na hii hapa ni ya brother. Okay. Yeah.
Ya, labda brother una kipi ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na sherehe hii hapa ya KYZZOBOY ambayo amekualika.
Yeah.
Sherehe yake ya birthday.
Poa, mimi naweza kasema kwamba nimeshukuru sana kwa KYZZOBOY kuona siku yake tena amezaliwa upya, na naweza kasema ni jambo la heri, ila kizuri kwa kusema kwamba naweza kataka sherehe yetu iende vizuri, imalizike vizuri, kusiwe vurugu yoyote.
Yeah. Sio vurugu yote.
Yeah.
Ya, swali hilo pia inabidi nimpelekee mama yangu. Labda una ujio upi ambao utawasili au ni kitu gani ambacho utakwenda kukifanya katika sherehe ya Bwana KYZZOBOY? Tunaweza tukachukulia kama ni mwanao. Huyu jamaa mwenyewe ana upara. Ana upara wewe.
Yeah, mimi naweza nikasema tu kifupi, kusapotiana ni kitu cha maana sana.
Ndio.
Najua mimi ni mama wa taifa, pia msanii, na wengi wananijua kama mwanasanaa, na huyu hapa kuna naye mimi ni mama yake.
Yeah.
Kwa hiyo nitamsupport.
Ndio.
Yeah, hiyo ni ahadi ambayo nimeitoa ya support.
Yeah. Yeah, labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza KYZZOBOY baada ya ahadi hii hapa mamangu kwenda kukupatia kusema kwamba lazima atakusupport katika sherehe yako?
Yaani naweza nikasema tu na naweza nikapenda sana siku hiyo haja kunisupport kutokana nafikiri katika sherehe, nafikiri yeye ndo anaweza kawa vile mama yetu pale kutokana katika wanasanaa. Ya, kwa sababu sidhani kama kadi imeenda kwa mwingine mwanamama pale.
Yeah.
Nafikiri yeye ndo anaweza katuwakilisha, lakini japokuwa kutakuwa watu wengine, lakini nahitaji uwepo wake.
Yeah, na pia amepewa VIP.
Yes.
Heshima kubwa.
Heshima kubwa sana.
Au sio?
Yeah.
Yeah, labda KYZZOBOY tusipoteze muda.
Yeah.
Wapo wengi ambao wanahitaji kadi. Kwa hiyo tungefanya utaratibu gani vipi, tuangalie namna gani vipi ya kwenda kwa wapo wengine kadi, au sio?
Yeah.
Kuna mabibada wanatusubiri.
Haina shida.
Au sio?
Ni time ya kuondoka. Ila tu naweza nikasema salamu ziende kwa brother Diallo. Diallo zimfikie.
Au sio?
Nataka siku hiyo auwe.
Azingatie.
Yeah. Okay, pamoja sana.
Au sio?
Yeah.
Pia mimi Simakani nitakuwepo pale.
Haina shida.
Nakwenda kama media lakini.
Ni maokoto yako.
Ni maokoto yangu. Ila mimi nakwenda kama media, au sio?
Haina shida, pamoja.
Ya, hiyo inaeleweka.
Yeah.
Basi big up sana ndugu zangu. Sisi tunawacheni kwanza, au sio?
Okay. Ah.
Haya. Haya, asante. Singira huku kuna boda, au sio?
Mdogo wangu sijali, mdogo wangu.
Au sio?
Yeah.
Kuna piskali tunakuja kuwataka huko. Kuna piskali wanatafutwa, au sio?
Yeah, sijali. Yeah.
Hapa imetosha, hapa imetosha, au sio? Obio David Kizo. Niambie mshaji wangu.
Ah, fresh.
Piskali wenyewe wako wapi?
Unaona wanafua hapa chini.
Mabimbada wana Kizo analeta dude, au sio? KYZZOBOY Obio David Kizo. Wasaka, au sio?
Yeah, bro.
Ya, piskali wenyewe ndio hao hapa, au sio? Au nimekosea?
Yeah, ndo huyu hapa.
Ndio huyo hapa. Inakuwaje?
Atakuwa tupige
Fresh.
Misha vipi?
Ah, poa tu.
Uko poa?
Ya, tunamshukuru Mungu.
Harakati zingine vipi?
Ah, fresh fresh.
Naona bado unafua.
Ya, tunapambana na kazi ya unajua tena.
Leila kama Leila. Au sio? Queen.
Ya.
Naona umeambatana Diana, au sio? Inakuwaje pia?
hapo.
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Misha vipi?
Fresh tu.
Mzima wa afya?
Yeah.
Nakuona mamake.
Na mimi nakuona.
Si tupo KYZZOBOY Obio.
Nao ni aje?
David Kizo.
Fresh.
Tocha Bazee.
Mwenyewe.
Nakuona uko pande hizi, au sio?
Nakuja kuwaletea aliko bi mkubwa. Nafikiri siku hiyo lazima uwepo kutokana na nini?
Yeah.
Ah, oya, mambo mengine nasemaje kwanza?
Ah, fresh tu.
Mzima ndo niandike nani?
Ya, tunamshukuru gari. Leila hapo.
Leila Queen au Leila Brandi?
Leila Queen, au sio bana?
Ah, Leila Brandi na Queen yote yale tu majina yangu yote ananifaa.
Au sio?
Ya.
Brother anaongea yote anakufaa, au sio?
Ya. Yote ananifaa mimi.
Majina yako yote.
Yote ananifaa kwanza Brandi, Queen, Leila yote ni ya kwangu.
Yote ni ya kwako. Alafu Kizo unawapa mabimbada kadi lakini hujawaambia ni kadi za nini? Yaani hujawafafanulia kiufupi.
Uwepo wangu tu tayari wameelewa kutokana na nini, hauwezi wakakosekana kwenye jambo langu lolote. Wewe ndio unaitwa nani?
Naitwa Diana, au sio?
Diana.
Diana Queen.
Yeah.
Shosho.
Sure.
Au sio? Kwanza tuzungumzie kidogo kuhusiana na ujio wa KYZZOBOY, au sio?
Yeah.
Kuja kuwafuata mpaka maeneo hapa mnafua, lakini ameamua kuwaletea kadi.
Yeah, tulikuwa nyumbani afu nikampigia simu aje kuniletea kadi.
Tumeiunga na mama Lolo.
Kuletea kadi.
Yeah.
Kwa ndo KYZZOBOY ametimba sasa.
Yeah.
Ila kauli mbiu inasema zingatia kupendeza.
Aya, hamna shida, kawaida yetu hiyo.
Kawaida hilo.
Yeah.
Labda una kitu ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na ujio wa sherehe ya KYZZOBOY. I mean nazungumzia birthday yake.
Ya birthday yake tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana, maana nilikuwa naisikia birthday birthday. Sa alivyoniletea kadi ndo nimeamini sasa.
Kama birthday kweli haja kupiga.
Yeah. Hamna.
Hamna bado. Wewe kama wewe umejipangaje kuhusiana na sherehe hiyo?
Ya, nimejipanga kinoma tu, yani nitaua wote, nitawapindua wanawake.
Wote utapindua.
Yeah.
Zingatia kupendeza lakini.
Yeah, kama kawaida yangu.
Au sio? Nikija kwa upande wako bimdada Leila Queen, au sio bana? Ya, kwanza tuzungumzie kidogo kuhusiana na ujio wa KYZZOBOY. Alafu amekukuta unafua, au sio? Unafanya mausafi. Labda unazungumziaje kwanza ujio wa KYZZOBOY kufuata mpaka maeneo hapa ya Mtoni na kuja kukuletea kadi?
Ya, hiyo taarifa hiyo nilikuwepo nayo, nilikuwa nishakuwa nayo. Mimi ndo nilimpigia simu aje, kwa maana nilikuwa nishapata hela za aliko, nikampigia simu aje nichukue aliko, si unajua tena.
Yeah.
Siwezi nikakosa nani kwenye birthday yake. Unajua tena mimi nikitaka nikakosa kwenye birthday yake. Ya, siwezi nikakosa.
Unaweza kukosa.
Ya, huyu ni brother wangu.
Leila kama Leila.
Yeah.
Queen moja.
Brandi tena, brandi kuu.
Brandi tena, brandi kubwa. Au sio?
Yeah.
Ndio vitu ambavyo KYZZOBOY anataka, anataji watu wenye brandi kubwa.
Yeah.
Ya, au sio?
Yeah.
Ya, labda una kipi ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na ujio wako kwenye sherehe ya KYZZOBOY?
Mimi sunajua tena manyama yangu jamani.
Yeah.
Yeah. Yaani pale sasa nikamwangusha kaka yangu.
Au sio?
Kwa maana ameongelea sijui zingatia kupendeza. Na unanijua tena mimi Leila jinsi napigaga, nikipiga kitu changu mimi waga yani sikosei.
Au feli.
Yaani sifeli.
Mwenyewe naona unafua lakini umedamsha, au sio?
Mwenye
Kwenye mapigo fulani ya kufua lakini umedamsha.
kawaida yangu hii hapa. Hii hapa ni kawaida yangu tu. Kila mtu ananijua, hata brother naye hapo ananitambua.
Au sio? KYZZOBOY huyu hapa anaitwa Tocha Bazee, au sio? Unawaulizia wazee wanasemaje kuhusiana na hizo mishe.
Yeah.
Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumzia kwanza kuhusiana na swala zima la kuwafuata mabimba dawa hapa mpaka Mamtoni?
Yeah, mimi nitawaambia tu wajiandae kwa sababu siku hiyo kuna watu tofauti tofauti. Kama yeye amesema kawaida yake ni kudamshi, nafikiri siku hiyo lazima aje na damshi kutokana na nini? Mimi namuelewa sana na namkubali.
Au sio? Au sio?
Nafikiri siku hiyo hatoniangusha.
Hawezi kufeli.
Ya, kama ni piskali au piskali zaidi kutokana na nini? Kuna mapiskali zaidi kwa sababu hizi kadi nazisambaza sana na najua wenye watakuwepo.
Au sio?
Nafikiri ni siku yangu ya birthday. Nafikiri ila Queen unaweza ukachukua kadi yako hiyo hapo, nafikiri na wewe unaweza ukachukua kwako, ila zingatia maokoto kwa sababu sitegemee hela
Unaweza kuchukua kadi, au sio? Umpe cha kwake pia.
Ya kwangu na mimi bana sijaipata.
ya kwako hiyo, ila zingatia kupendeza.
Ndio hii hapa. Kadi yenyewe hii hapa. Wanasema zingatia kupendeza jamani. Leila mimi waga sinaga vitu vya mbambamba sana. Siku hiyo na mimi nitaua tena, nitaua watu. Yaani nitaua kweli.
Kwenye birthday ya KYZZOBOY watu wanasema hawapoi hawaboi, au sio?
Yeah.
KYZZOBOY anamkubali sana Madam Teddy. Akisikia jina la Madam Teddy lazima acheke. Kwa nini?
Najua, unajua nitakusema kucheka ni mapiskali.
Mapiskali wanaeleweka, au sio?
Yeah. Yeah, pamoja sana.
Yeah.
Tuambia tu karibu siku hiyo, nafikiri mnakaribishwa, hakuna shida yoyote. Yeah, sio mbaya, nyie njoeni tu. Ukifika onyesha kadi yako, kila kitu sio mbaya.
Alexander TV for professional update.